Mtazamaji, wa bunge wa Kenya Kwanza wamekubaliana kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. Baada ya mkutano wa bunge ulioongozwa na Rais William Ruto Ikulu hii leo, baadhi ya wabunge wameambia NTV kuwa wanaimani mswada huo utapita baada ya kile walichosema ni kufafanuliwa ukweli katika mkutano wa leo. Ibrahim Karanja ana maelezo ya kina.
Kikao hicho kilihutubiwa na baadhi ya viongozi wa wizara akiwemo Soipan Tuya wa mazingira aliyegusilia ushirikiano na wabunge katika suala la upanzi wa miti bilioni 15 nchini kufikia mwaka 2030. Eliud Owalo wa teknolojia na mawasiliano alizungumzia uzinduzi wa vituo dijitali katika kila wadi. Katibu katika wizara ya fedha Chris Kiptoo na mwenzake wa masuala ya nyumba Charles Hinga pia walikuwepo. Mswada wa kifedha wa mwaka 2023 ambao umezua tumbo joto ulizungumziwa kwa mapana.
We are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the executive. So it is a collabo of sorts that we are working together.
Baadhi ya wabunge wameiambia NTV kuwa mkutano huo umeweka wazi kuwa matozo ya nyumba hautazidi shilingi 2500 kwa kila Mkenya.
Most members that were opposing the finance bill had not read it, and it's normal. They were relying on the media, on social media, and on those who also do not understand. And when a lie is told over and over, it becomes the truth. The truth of the matter is, every person that was in State House today left supporting the finance bill. Not because they were whipped, because it was a deliberation.
Vilevile kuhusu madai ya asilimia 35 ya ushuru kutozwa kwa mishahara ya zaidi ya nusu milioni, wabunge hao wameambiwa kuwa ni salio la juu ya 500,000 itakayotozwa ushuru huo. Kwa mfano, aliye na mshahara wa 600,000 atatozwa asilimia 30 kwa 500,000 za kwanza, kisha atozwe asilimia 5 ya 100,000 ya juu pekee na wala sio asilimia 35 ya laki hizo sita.
We will continuously be a house that consults so that together we can share on ideas and we can have suggestions and we can persuade one another.
Baadhi ya wabunge hao walikuwa wameapa kuupinga mswada huo, Wanakenya Kwanza wakisema kuwa hilo limebadilika. Vikao vya bunge la seneti vilirejelewa hii leo, huku wenzao wa bunge la kitaifa wakitarajiwa kurejelea vikao vyao wiki ijayo. Mswada huo sasa umeelekezwa kwa umma.
Start engaging the Kenya Kwanza members of parliament. You'll be surprised, including any that you've seen on record or heard on record opposing it. They are now aligned. Not because they've been given sanctions or some things or nothing. There is no pressure. It is because now people have understood it. They had a misconception of the finance bill.
Ibrahim Karanja, NTV.
Na mtazamaji, katibu mkuu wa idara ya marekebisho ya tabia katika magereza Esther Ngero amejiuzulu. Ngero ni katibu mkuu wa kwanza kujiuzulu serikalini wiki moja baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko ya uongozi serikalini kufuatia kashfa ya ufisadi katika wizara ya afya. Mtazamaji, akithibitisha kujiuzulu kwake, mkuu wa huduma ya umma Felix Koskei alisema kuwa Rais William Ruto amepokea kujiuzulu kwake siku 6 tu baada ya kumhamisha kutoka afisi ya katibu mwandamizi ya Musalia Mudavadi hadi huduma za magereza. Mtazamaji, aidha ametaja kuwa Esther aliongoza juhudi za kuimarisha utendakazi serikalini alipohudumu kama katibu mkuu wa katibu mwandamizi, waziri mwandamizi. Na Ngero ametoa sababu za kibinafsi kuwa msukumo wake wa kujiuzulu.